Tunakujua sana, wewe ni kiongozi wetu, tusaidie useme kwa machache sana.
Asante sana. God is good and all the time God is good. Nashukuru sana moderator na wachungaji ambayo tumekuwa naye kutoka Nakuru. We have come from a long way. Na former deputy president wetu Mr. Gachagua is still a good friend of mine. Unajua safari yangu na wewe pale tumetoka. Ningesema nashukuru kwa kanisa ya PCEA kwa sababu mmeweka roho zetu nguvu kwa sababu ya kufika pale tumefika. Lakini ninaomba mtuombee sana. Nakuru iko shida Bahati, mambo ya insecurity sana. And we want you to pray for us, tusimame mzuri. Mchungaji was a very good friend of mine. Na historia yangu na mchungaji ni ajabu because he looked for me. Mimi sikuwa nimejua amekuja Bahati, na alituma kijana mmoja akamwambia enda tafutia Ngunjiri. And from that time tukakuwa urafiki sana. Even the time he passed, I was also the first person kukuta yeye lying on the ground, na nikakuwa na machozi mingi sana. Na machozi yangu munisamehe, hata deputy president unajua nimelia sana kwako, si bahali moja ama mbili. Machozi yangu nakuwaga ni mingi sana. Nikiona mtu akiumia akikufa kwa njia hiyo ni mbaya, lakini tunasema wachungaji kuuawa lazima isimame, kwa sababu tegemeo letu ni wapi? Lakini nashukuru, nataka kusema tu kidogo, mheshimiwa, tulikuwa nawe bunge. Nimeona watu hapa anazungumza mambo ya kushikwa, sijui watu hawajashikwa. Let me clear the air. Hawa watu wameshikwa, na wameshikwa na item ambaye zilikuwa ni za mchungaji. What else do you want? Umeshikwa na umeshikwa na document za mchungaji. See, that is a good job. Imeshikwa. Sasa tunasukuma kotini tuweze kuona haki yetu. Lakini ya tunaomba hata deputy president, former deputy, utaweza sukumia sisi na mjumbe wetu wa kutoka Bahati. Tunataka screen kwa sababu ilikuwa na CCTV huko. Ndio watu wote wapumzike. Tunataka kuona vile waliingia kwa sababu nimeiona. Lakini nataka watu wote waone vile waliingia, vile walienda kwa mchungaji, vile walimuua, vile walitoka. Hiyo ndio tunataka sasa tuoneshwe. Kwa sababu watu wengine wote wakiuawa tunaonesha kwa namna gani? Namna hiyo. Na mtu ombee kwa sababu ya hiyo, na Mungu awabariki sana. Thank you. Ndarumĩrĩra mũtaratara onani ndĩ hakuhĩ gũtonya mũtaratara.
Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Sasa ningetaka kumuita mbunge wa Bahati kwa wakati huu, the Honorable Irene Mrembo, ndiye alikuwa mbunge wa pale, ndiye mbunge wa pale Reverend alikuwa anahudumu. Mheshimiwa, wewe nafikiri ni wa PCEA pia, unajua jinsi ya kuendesha hii mambo.
Asante sana mwenzangu Wandeto, moderator wetu wa the 24th General Assembly, Secretary General wetu Reverend Dr. Robert Wahianya, Deputy Secretary General, Honorary Secretary, all presbytery moderators present, familia yetu na watu wote wa Nyeri County na Tetu. God is good and all the time. Sisi tuko na hofu sana. We are the most aggrieved kwa sababu ya kumpoteza mwenzetu. This was a great minister, a great reverend huko kwetu Bahati. And as you all say, vile sisi wote tunasikia uchungu, the pain cannot be more for us. Mimi kama rafiki yake ambaye ni mjumbe amesimama hapa, we did great things. He was a mentor. He did a lot in our church. And I pray that you allow me, let me mourn our reverend. Because on Saturday, I had a meeting of more than 5,000 men. And he was a part of that because we had initially done 2,000 meeting ya kuhakikisha tumeweza kuelezea wanaume wetu ama kuongea na wanaume wetu na vijana wetu about femicide, na alikuwa kiongozi.
It is very sad that tukiwa na mkutano kama huo ambao tulikuwa tumeanza, hatujui tutaita nani tena. But I know God will provide. I also want to kuiga ile ambayo tuliambiwa na Secretary General jana. Let us not have divisive. Tusigawanishe kanisa. Watu wa PCEA tusiitikie kugawanishwa. Haya ambayo yametendeka, I being there, tukiwa na Ngunjiri hapa na tulikuwa pale na senator wetu ambaye anatafuta kiti. Ninasema sisi watu wa Nakuru, we shall not let any stone unturned. It was painful, hatutawachilia. Hao wawili ambao wameshikwa leo wako kotini, tutaweza kuwaona baadaye kwa runinga, na tunasema tupatiwe nafasi, tupe serikali nafasi ili yote yaweze kuonekana waziwazi, because we cannot allow murder in church. It is the first one that we have seen over very many years. I cannot allow that. I have been a culprit when I stand here. My father was killed in the same way. So it really pains me. Allow me to just say goodbye to my dear Reverend. Members of PCEA, from within this county and within the country, we gather in sorrow, yet with gratitude, to celebrate Reverend Ndumia. We reflect his journey and remember him as a compassionate leader and a friend to many. He was a man of profound faith and committed to faith. His sermons were not merely words, but messages filled with hope and encouragement. His pastoral care extended beyond the wall of the church and a true shepherd. On a personal note, Reverend Ndumia often reminded me of servant leadership. Today, as we bid him farewell, let's carry his legacy forward. Thank you, Reverend Ndumia, for your unwavering faith, your love, your service. You will be deeply missed, but your legacy will forever inspire us. Amen. Nikifunga, ninataka kuweza kupatia family condolences za kutoka governor wetu wa Nakuru County, Susan Kihika. Hangeweza kuwa na sisi hapa leo, but we have been with her throughout, and I think the church has seen the hand yake katika contribution. I also want to close with condolences and the family. Esther, this is from Our Excellency, the President of the Republic of Kenya, and through the church, he sent 2 million shillings to help you and your family. And we shall always be there. May God bless you.
Asante sana, tumpigie mjumbe wetu makofi. Asante sana. Sasa tunamalizia kabisa na ningetaka kutoa apology. Tutikang'ung'ue kanitha nitwarĩirio nĩ moderator nĩguo. Tutiarĩirio nĩ moderator. Horera harĩ eh? Nĩũrariganĩra no nĩ mũrũĩ. Ĩni. Haya. Ningetaka kuleta rambirambi na apology ya mbunge wa Mukurweini, jirani yetu hapa, the Honorable Kaguchia. Kwa wakati huu nitamuita seneta wa Kirinyaga, Mheshimiwa Mulango, kwa nusu dakika. Sasa uniruhusu nisiketi. Nimepewa second warning. Nikipata ya tatu nitatolewa hapa. Tafadhali leta rambirambi zako kwa ufupi.
Asante sana Mheshimiwa Wandeto. Nitakuwa mchache wa maneno lakini mzito kwa hoja. Asante sana kanisa tukiongozwa na moderator, familia, paterinda wetu Rigiji na Wamalwa. Kwanza ningetaka nilete rambirambi zangu kwa familia na kuomba Mungu aweze kumpatia nguvu na ususuani kwa.
Sababu ya mawimbi ya kifo ambayo imempata. Kitabu cha Mithali 21:15 kinasema ya kwamba haki ikitekelezwa, watu waovu ndio wanafadhaika, lakini watu wazuri huwa wanafurahi. Naona bango ambalo liko hapa ambalo linaomba haki, na kwa sababu Waswahili husema kibebacho kikivunja ni nafuu kwa mchukuzi. Anayeongoza wizara ya usalama nadhani ndo anafanya wachukuzi pia wawe na nafasi rahisi, kwa sababu kama mchungaji ataenda hivi na tukose kuona majibu kamili, nadhani ujasiri wa magaidi utaendelea kuwa na kwenda juu na zaidi, na sisi ndio tutakuja kupatikana siku nyingine. Kwa hivyo ningeomba wamalizie na watupatie majibu haraka iwezekanavyo. Na nikimalizia niseme ya kwamba hii ni kanisa, na nimesema sitakuwa kimumunye kuharibika uzeeni. Sitaongea mengi, lakini niseme ya kwamba adui unayomweza hakuna haja ya kushinda ukisumbua Mungu. Huyo hatutamwachia Mungu. Kwa hivyo tunataka majibu ya kifo ambacho kimefanyika. Asante sana na Mungu amwabariki.
Tumpigie makofi hata kwa kutufunza moja mbili la Kiswahili. Sasa tutamalizia na seneta wetu wa Laikipia, Senator Kinyua. Karibu sana seneta. Pia huyu ni Mswahili.
Asante sana moderator wetu Mutahi pamoja na Secretary General wetu ambaye ni Robert na mdogo wake ambaye familia yote ya mwenda zake pamoja na our Deputy President Rigathigachagua pamoja na waziri ambaye tuko pamoja na yeye hapa na sisi sote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kuleta risala zangu za rambirambi kwa familia hii ya mwenda zake Julius. Na niseme kwa familia, hata japokuwa mnapitia katika bonde la mauti, msiogope chochote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu yupo pamoja nanyi na atakuwa na nyinyi leo na hata milele. Kile ambacho kinanifurahisha ni ya kwamba Julius maisha yake nimekuwa ni hakikisho tosha ya maisha ya vile ambavyo mtu anapaswa kuishi. Yeye ni kielelezo cha Mkristo, lakini cha kuvunja moyo sana, yeye alituhubiria amani na utulivu, lakini yeye akapatwa na janga hili la kuuawa kikatili. Na mimi Mwenyezi Mungu nasema, kabla jua halijatua leo, wale ambao walifanya hiki kitendo, Mwenyezi Mungu, roho zao zisitulie, zisitulie hata kidogo, Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unatenda. Na lile ambacho linanisumbua zaidi ni ya kwamba sisi tunapopiga kura, jambo moja tunalolifanya, serikali tunaiweka ni kulinda mali na maisha ya mwananchi. Nilimsikia waziri wa usalama akisema ya kwamba anajua mahali mtu analala, hata vile anaota. Sasa tunasema tukiwa hapa, kabla mchungaji hajazikwa, tumeambiwa ya kwamba watu wameshikwa. Hatutaki watu kushikwa, tunataka tuonyeshwe vizuri yale mambo walitekeleza, vile walivyotekeleza na ile vile sababu ya yeye kuuawa. Kwa sababu huyu si mwizi, hakuiba kitu cha mtu. Huyu si mhaini, hajafanya jambo kama hilo. Ikiwa mchungaji atatendewa kitendo kama hicho, na sisi wananchi wa kawaida tutatendewa mambo namna gani? Kwa hivyo sina hofu nikiuliza. Nimesikia vile ambavyo kumesemwa ya kwamba kumeshikwa watu wawili. No niĩ kĩrĩa njũĩ nama, kwĩna mũndũ woragirwo, rĩrĩa oragagwo rĩ, akiuragwo akiuga atĩrĩrĩ, njagathi ĩno ĩ haha nĩgakumbũra. Rĩu rĩrĩa arĩkirie kũragwo na ũhoro ũcio ũgĩthira, mũndũ ũrĩa woraganire rĩ, rĩrĩa athire iura ĩno rĩ, ndamenyaga hena mũndũ kĩoro. Akiona njagathi, akiuga we njagathi ĩno rĩ, werirwo nĩ ũkanyumbũra, nĩ ũkanyumbũra atĩa atĩ nĩ ndoragire ng'ania wa ng'ania. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ndahoya ũreke njagathi ĩtumbũrĩre nũ woraga mũtungatĩri ũyũ witũ. Mwathani ndahoya ũreke njagathi ĩno ũtumbũrĩre nũ woraga mũtungatĩri ũyũ witũ, tondũ nĩ ũhoro wa ruo. Tũrakira haha tũkaigua ruo na tũkaigua twĩna ruo mũno makĩria atĩ ithuĩ nĩ tũthurĩte thirikari ĩtũgitĩre na indo citũ.
Nĩ ndĩraremwo nĩ kwaria, no kĩrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, na ndathoma kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, hena maũndũ Ngai athũire, na ũndũ ũmwe Ngai athũire rĩ nĩ moko marĩa moraganaga. Mwathani baba, ndahoya tũtanahurũkia mũndũ ũgwĩtwo Julius witũ, baba ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ, Mwathani ũreke ngoro yake ndĩkahurũke, ũmũhe gĩthagathago ta kĩrĩa kĩna Kaini, Mwathani, nĩgetha oke eyumbũre. Nayo thirikari, na nĩ twerwo mũtungatĩri nĩ atwĩra atĩ andũ nĩ atukanu, na niĩ ngetĩkĩra moderator witũ, no kĩrĩa ithuĩ tũrahoya rĩ, no thirikari itũ ĩtũgitĩre, tondũ nĩkĩo tũikagia kura na nĩkĩo tũtoyaga mathĩgĩ, nĩkĩo tũtekaga maũndũ marĩa mangĩ. Ithuĩ tũikaraga twĩhokete thirikari. Nayo thirikari, serikali tunasema hivi kwa sababu tumewachagua, na kuna yale mambo Mungu anachukia. Jambo la kwanza Mungu anachukia, anachukizwa na macho, macho yenye kiburi. Macho yenye kiburi ni kusema tumundu tule to opposition tutingihota. Hayo ni macho yenye kiburi. Jambo lingine linalochukiza Mwenyezi Mungu ni ulimi mdanganyifu. Ulimi mdanganyifu ni kusema ya kwamba, jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana, pabariki asinsawate na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Tumpigie makofi seneta wetu. Asante sana, asante sana, asante sana. Ngwĩciria nĩ twageria, githĩ tiguo? Nĩ twanathiĩ magongona mangĩ, nĩ twageria, tũtingĩhũra mũno moderator, na akorwo nĩ twahĩtia niĩ mũno mũno herere.